Naam, ni wiki nyingine tena na siku nyingine tena tumeweza kukutana mimi na wewe katika Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Bwana, tuko ndani ya wiki ya huduma kwa wateja, na leo hii bwana tukaona tuweze kuja kuwatembelea wateja wetu ambao wanapata huduma nzuri kabisa kutokea hapa headquarters zetu zilizopo maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam katika jengo la Sukari House, jengo kubwa kabisa maeneo ya Posta hapa. Ukifika ulizia tu Sukari House utaletwa. Bwana, UTT si ndo tuko hapa. Kikubwa leo hii tumekuja kuswampa mtaa baada ya mtaa, na leo sana sana tutakuwa tuko ndani tu mule, tutapiga story mbili tatu na maafisa kutoka UTT, lakini vile vile tutapiga story na wale wateja ambao kama watakuwa wamekuja kufungua akaunti zao au kuna wengine watakuja kuangalia miamala yao, au sio? Mimi naitwa Ali Upuju, karibu sana bwana, usitoke, twenzetu. Naam, kama nilivyokuambia tuko katika wiki ya huduma kwa wateja. Kama unavyoona tuko ndani humu HQ headquarter kabisa hapa Sukari House UTT AMIS katika ofisi zake. Tuko na mama yangu, atatambulisha ni nani na atatuambia katika hii wiki ya huduma kwa wateja kwa nini ameweza kuja katika ofisi zetu za UTT. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema kabisa, habari yako?
Kwema kabisa. Salama. Mwanao mimi naitwa Ali Upuju, sijui mamangu anaitwa nani?
Mimi kwa jina langu naitwa Samira Mohamed Ali na kwa jina langu maarufu naitwa Soso Pembe.
Soso?
Soso Pembe.
Soso Pembe.
Soso Pembe Rich Auntie. Soso Pembe.
Rich Auntie.
Nafikiri sana.
Maarufu sana.
Na umaarufu wangu
Hii Rich Auntie nishai kuisikia sasa.
kwa Nandi. Ilitoka jina hili siku ya Nandi harusi yake.
Ah, Rich Auntie yule ambaye alikuwa anatoa pesa.
Pembe. Lakini jina la Soso Pembe lilitoka kwa mtoto wangu Nyoshi Al-Sadati, bosi wa mabosi, presida wa marais wa muziki.
Ah, nyosha sana. Ah, okay. President. Okay.
Number one.
Sasa. Sasa mamangu, labda mimi nilikuwa nataka niweze kuuliza, tuko katika wiki ya huduma kwa wateja, naona umeweza kuja UTT na nilikuwa nakuona kama ndo umekuja kufungua akaunti.
Ni kweli mwanangu, hii akaunti nimekuja kuifungua leo kutokana nimepigiwa simu na mtoto wangu, mama yake, na kuna kijana anafanya naye kazi kwa benki kule Ulaya. Maanake mtoto wangu anaitwa Mohamed, anafanya kazi kule Uswisi, benki kuu ya ulimwengu. Kwa hiyo kuna rafiki yake akamwelekeza kama kuna benki mama yake alifungua, ni Mtanzania huyo kijana pia, akamwambia kama kuna benki moja ya serikali nzuri sana, taasisi ya serikali nzuri sana.
Taasisi ya serikali.
Kwa maujio hayo mtoto wangu akaniambia kwanza kuna maana ya hii benki. Kwanza hii benki itatufaa na itakufaa mamangu, kwa sababu hii benki ni ya maisha yetu sisi pia kesho ya baadaye ya uzeeni. Unajua, na hii benki pia ina 12% katika maisha ya binadamu na katika malipo yake. Unapata faida kwanza.
Mi naitwa ndugu Mustafa Omach.
Mustafa Omaji.
Mustafa Omach. Ndio.
Okay. Unatokea wapi?
Natokea Kigamboni.
Kigamboni. Okay, mzee wangu, ndo kwa mara ya kwanza unafungua akaunti leo hii au ulishafungua, ni mteja muda mrefu?
No, ni mara yangu ya kwanza kabisa ndo nafungua account.
Ndo unafungua akaunti.
Ndio.
Labda ningependa kuweza kujua ni sababu zipi zilizoweza kupelekea, yawezekana ulisikia UTT muda mrefu ukaona hapana, huu ndo muda sahihi wa kwenda UTT na kufungua akaunti ya UTT.
Na kwanza mambo mawili yaliyonishawishi kuja UTT. Ya kwanza mimi ni mstaafu. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba taasisi za kifedha ni sehemu salama ambazo unaweza kuhifadhi pesa zako pale unapopata ile amana yako. Kwa hiyo kwa utunzaji wa fedha nikaona nikimbilie UTT. Hiyo cha kwanza. Lakini cha pili ni sehemu ambapo nadhani ni salama. Ni sehemu salama.
Taasisi ya serikali.
Ni taasisi ya serikali kwamba hata kama inatokea la kutokea basi unajua una sehemu salama pa kufikia. Kwa hiyo nimeangalia hasa cha msingi ni kwamba ni jinsi gani unavyoweza kutunza pesa zako wakati bado unajiandaa namna ya kuzitumia zile pesa, kuliko kama ukishastaafu moja kwa moja pesa zinakuwa kwenye account na kuanza kuzitumia bila utaratibu ambao hukuwa umezipangia. Kwa hiyo zinapokuwa hapa, na maana kwanza zinakuwa zinaongezeka, unapata faida, lakini pia inakupa muda mzuri wa kujipanga nifanye nini na nafanya kwa sababu gani.
Faida unapata.
Ndio.
Kwa hiyo umekuja kuwekeza kwa ajili ya malengo yako ya baadaye.
Correct.
Sisi wamama unajua tunakuwa na michezo kama hivi, unasikia vikoba. Unaona katika vikoba, mimi sikufichi, mimi siwezi kucheza kikoba, sipendi, kwa sababu nimeshaona hasara za vikoba.
Kwa nini mama?
Unakuta mwanamke anafuatwa na vigoma, anaenda kunyang'anywa fanicha, anachukuliwa nguo, nyumba, mara unakuta wanaenda wanamsuta, mara wanakwenda vikoba anadaiwa, inakuwa vita, kupigana, mpaka wengine wanauana.
Hivi juzi juzi umesikia mtu ameuawa kwenye taarifa habari kwa sababu ya vikoba.
Nimesikia kwenye taarifa habari, nimesikia.
Washauri wanawake wa vikoba wengi wajiunge na hii benki UTT, maanake UTT inapita vikoba kabisa mtoto wangu.
UTT
Maanake hapa inakuwa ina faida sana sana.
ina faida nyingi sana.
Yaani vikoba hata faida haina. Hakuna pesa pale inaingia vikoba ukapata faida. Lakini UTT mwisho wa mwaka unapata 12% ya pesa yako yote uliowekeza.
UTT huko mwisho wa mwaka unapata 12% ya pesa yako uliyowekeza.
Unaona, ndio maana ya hii UTT mtoto wangu.
Kwa leo umekuja umefungua.
Leo na mimi ndo nimekuja kuifungua. Nilisema nitaiamkia asubuhi kwa sababu jana nimeongea na mtoto wangu kwenye simu usiku.
Okay.
Kuisikia tu kwenye simu usiku mwanangu aliponipiga simu,
Ukaona hii ina faida hii.
nikaona hapana, nikamwita mama mdogo. Nikamwambia mamangu, vipi? Anti zangu wote wakanambia hapana. Unanielewa? Hiyo. Na wafanyakazi wangu wote, maana mimi ni mwanabiashara. Kwa hiyo wafanyakazi wangu wote wako mstari wa nyuma. Hivi sasa hivi wanakuja kama wanne, watakuja kufungua hii benki.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nimewashauri na ushauri umetoka kwa mwanangu Mohamed. Kwa hiyo Mohamed akasema mama, na wafanyakazi wako wote wa biashara waingize.
Bwana, tumetoka kumsikia mama yetu hapa.
Hata wewe hapo ulipo pia mtoto wangu nakukaribisha sana.
Mimi nimefungua. Mimi nimefungua muda mrefu hapa. Mimi nimefungua.
Karibu sana. Karibu sana, tunakukaribisha.
Na kuna baadhi ya watu ambao na mimi mwenyewe niliweza kuwashawishi wameweza kuja kufungua kabisa.
Mimi na watu hivi wanakuja wengine hivi sasa.
Sasa mamangu, usiishie tu hapa Tanzania.
Hata Nyoshi Alisadati namleta hapa pia.
Usiishie tu hapa, hata huko Ulaya.
Ulaya, of course. Hivi ninavyokuambia mtoto wangu kajua aje? Kajua kwa sababu watoto wangu wote wako vya juu, wako nje wote. Kwa hiyo wao ndo wameiona hii benki, ndio unaona akanishauri.
Okay. Sasa kwa labda anayekutazama sasa hivi ungependa kuweza kumshauri nini? Yawezekana labda ni mmoja wapo kati ya wastaafu kama wewe, au yawezekana ni mmoja wapo kati ya kijana kama mimi,
Na washauri waje UTT kwa sababu kwa historia yao ambayo nimeipata, nadhani sehemu salama ya kuhifadhi pesa zao wakati bado wanajiandaa kuangalia wanafanya nini na hizo pesa zao.
na vile vile unapata faida katika namna ya huo uwekezaji wako ulioweka.
Unaona vile vile unapata faida. Ndio.
Mwitikio uko vipi katika hii wiki yetu?
Mwitikio ni mkubwa sana, tulikuwa na flow kubwa ya wateja. Kwa kweli sisi customer service ni kila siku, sio special tu kwa huu mwezi. Kwa hiyo kila siku tuna wateja wengi sana.
Kwa inamaanisha kwamba wiki hii ni kawaida yenu.
Ni kawaida, sio kwa sababu tu ya wiki hii ya wiki ya mteja ndo tuna wateja, lakini ni kila siku.
Labda kwa ripoti ambayo labda inayokuja wateja kuwa wengi, maanake ni elimu ambayo labda wanakuwa wanaipata mtaani, na ndio maana sasa hivi wateja wanakuwa ni wengi sana.
Ndiyo, naweza kusema ni elimu. Sasa hivi watu wengi wanafikiwa, hata ukiwa na vikundi mbali tunawafuata. Kwa hiyo elimu sasa inafika kwa wateja wetu, kwa hiyo na wanaona manufaa kwa kweli, ndio maana wanakuja wengi, na kila mtu akifanikiwa anamwambia mwingine. Kwa hiyo ni tell a friend to tell a friend. Yeah.
Huduma kwa wateja hasa kwa hii wiki ya huduma kwa wateja hususan imekuwa nzuri sana na mwitikio umekuwa mkubwa sana. Actually siwezi kusema kwamba mwitikio umekuwa mkubwa kipindi hiki kwa sababu ni wiki ya huduma wa wateja. Sisi kwetu UTT AMIS mwitikio wa wateja imekuwa ni kila siku. Lakini kipindi cha wiki hii, wiki ya nani ya huduma kwa wateja, naweza nikasema kwa njia moja au nyingine umekuwa ni mwitikio chanya, chanya zaidi. Yaani umekuwa mwitikio mzuri sana kwa sababu hata wateja wenyewe wanakuwa wanajua kumbe hii ni wiki ya huduma kwa wateja. Kwa hiyo wanakuja kwa wingi zaidi ili kusherehekesha hii wiki. Kwa sasa hivi kwa kweli mwamko umekuwa ni mkubwa sana huko mtaani au huko kwa wananchi wa Kitanzania na hata ambao sio wa Kitanzania. Kwa kweli mwamko umekuwa mkubwa sana. Ndiyo maana ya watu wamezidi kuwa wengi. Mimi nadhani tunashukuru sana Watanzania na pia wasiokuwa Watanzania kwa sasa hivi kwamba kwenye vikundi vingi hasa wamekuwa wakielimishana mmoja na mwingine, mmoja na mwingine. Ndiyo maana kumekuwa kuna taarifa baina ya mtu mmoja na mwingine, kikundi na kingine. Ndio maana wateja wamekuwa wengi. Lakini pia ni kwa sababu ya sisi huduma ambazo tunazitoa. Huduma ambazo tunazitoa, kwanza UTT AMIS inasifika na watu wameona kwamba kuna faida ambayo inatoka hapa. Siku zote mtu hawezi kuweka pesa yake au hawezi sehemu ambayo haina faida, sehemu ambayo haina usalama.
Sehemu ambapo hamna faida, sehemu ambapo hamna usalama.
Lakini pia tunaweza tukasema sehemu isiyokuwa na ushuhuda.
Kabisa.
UTT AMIS kwa kweli tumekuwa mbele kwenye hilo, tunatoa faida, lakini pia kuna ukwasi. Mtu akihitaji pesa yake kuna urahisi wa kujitoa. Lakini pia uwekezaji wetu umekuwa anuai, tunawekeza. Kwa hiyo kama uwekezaji umekuwa ni anuai, inamaanisha Risk ya nini? Kumekuwa kuna utawanyaji wa ile risk. Kwa mwisho wa siku kunakuwa kuna faida.
Kama upo katika kitengo cha huduma kwa wateja, ni naweza nikasema ni kundi lipi ambao huwa unakuwa unapokea sana wateja? Vijana, watu wazima au waliostaafu, au watoto, au kwa mama wanakuja wanafungulia watoto wao? Ni kundi la aina gani ambao unakuwa unahisi ni kundi ambao huwa ndio linafika sana? Kuna wanafunzi, sorry, kuna wanafunzi wa vyuo pia.
Kwa kweli sasa hivi naona kuna balance, lakini wamama ni wengi kuwafungulia watoto na watu wazima pia ni wengi waliostahafu wanaweka hela zao. Kwa hiyo I think there is a balance. Hata wanafunzi nao wameanza kupata mwitikio, kwa hiyo wanaanza kidogo kidogo.
Uzuri ni kwamba elimu yetu, elimu hii ya uwekezaji na UTT AMIS imetolewa kwa makundi yote. Kwa hiyo utashangaa ni taasisi, ni vikundi, ni mtu binafsi, ni mteja mkubwa, yes, ni mteja mkubwa, ni mteja wa katikati, ni mteja wa chini, ni watoto.
Vikundi. Mtu anakuja kumfungulia mwanae, wadogo.
Wazazi wanakuja, wamewakumbuka sana watoto siku hizi.
Okay.
Nadhani elimu ya nani, elimu ya halisi ya kwamba maisha yetu tukiondoka endapo watoto wanabaki, imekaa sana kwa watu wengi.
Sure.
Kwa hiyo wanafungulia sana watoto. Lakini pia upande mwingine kuna wanafunzi wa vyuo tumewafikia, wamepata elimu. Ni vizuri ukianza ukimfundisha mtoto, of course sasa hivi ndio ni ajenda yetu.
Ndo muda wake ya.
Mtoto akiwa mdogo akianza kujua elimu ya uwekezaji, huyu atakuwa atatoboa kwa urahisi sana.
Kujua namna ya uwekezaji.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatuencourage zaidi, utakuta mtoto mzazi anamfungulia mtoto lakini anakuja na mtoto. Kwa mtoto anakuwa anajifunza kitu.
Anajua kabisa.
Yes, lakini pia kitu kingine ambacho kinafurahisha zaidi, imekuwa kama motivation kwa wazazi. Mzazi anasema ehe, ukipata A somo fulani 10,000 tunapeleka UTT. Kwa hiyo anakuja naye hapa.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo ni watu wote, watoto na vijana wa chuo nao siku hizi wanakuja sana kwa sababu tumewafikia, wanakuja kwenye uwekezaji.
Kwa uwekezaji.
Kwa hiyo naweza nikasema elimu ya uwekezaji imekata across all age na watu wenye vipato vya aina mbalimbali.
Sasa wanaokutazama sasa hivi pale, labda wangependa kuweza kujua hasa rai yako kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania kiujumla.
Kwa kweli asante. Rai ya mimi na UTT AMIS kwa ujumla kwa Watanzania, kwa kweli waje kuwekeza na UTT AMIS. Waje kwa sababu ya faida shindani inayotolewa na UTT AMIS. Unaweza ukastadi soko letu la fedha perhaps, ukajua kwamba faida ambayo inatolewa na UTT AMIS ni faida shindani. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania, wasiache kuwekeza na UTT AMIS.
Na UTT
Wakati wa kuwekeza, wakati wa kuweza kuwekeza ni sasa.
ni sasa.
Na siku hizi labda pengine niongeze kidogo, siku hizi tumekuwa very flexible kwa habari hata kutoa hela. Zamani ilikuwa ukitaka kutoa pesa ufike kwenye tawi letu lolote ujaze form, au ufike kwa maagent wetu ujaze form, au unaweza ukatuma form kwa ajili ya kutoa pesa kwa mitandao yetu. Lakini siku hizi unaweza ukatoa hata kwa njia ya simu.
Kabisa.
Imerahisishwa.
Imerahisishwa.
Lakini kitu kingine ambacho kimeanza hivi karibuni ni kwamba tunafanya huduma mpaka weekend.
Okay.
Yes, matawi yetu yote yako wazi hata weekend. Kwa hiyo ni wasihi au ni waombe wa Tanzania wasiache kuja kuwekeza na UTT AMIS. Wakati wa kuwekeza ni sasa.
Nawakaribisha sana UTT kwa sababu kuna manufaa makubwa sana and watafurahia huduma zetu.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia. Karibuni sana.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia na imekufikia.
Twende.
Leo nafurahi kwanza sana ya kukutana na Kijiwe Mchongo na UTT imenifikia.
Ndio. Amis. Mama Richi
Na hapa ipo Mama Samia, ongera, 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 ongera.
Asante sana. Asante.
Sasa mkae mkijua nawaleta wana Bogos.
Asante.
Kijiwe mchongo. Pali Sadati, Presdawa, vimba kabisa.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Naam, kama nilivyoweza kukuambia tuko ndani ya wiki ya huduma kwa wateja na leo tuliweza kutia nanga hapa maeneo ya UTT AMIS ambayo ni ofisi zetu za headquarter ziko hapa maeneo ya Sukari House, Posta jijini Dar es Salaam. Kuna baadhi ya Wananchi na raia ambao leo hii waliweza kuja kufungua akaunti zao hapa katika hii wiki ya huduma kwa wateja. Kuna baadhi yao ambao waliweza kupata ushauri kutoka kwa watoto wao, lakini kuna wengine waliweza kupata ushauri baada ya kuweza kustaafu. Sehemu salama ya uwekezaji ni ipi? Ni UTT AMIS. Na leo hii ndio maana wameweza kuja kutia nanga maeneo haya. Lakini vile vile tuliweza kuzungumza na maafisa kutoka UTT AMIS jinsi ya kueleza namna gani kwamba watu inabidi waweze kupata faida kutoka UTT AMIS. Lakini mwisho wa siku kuna utofauti kati ya vikoba, kuna utofauti kati ya kuweka pesa katika vibubu, kuweka pesa katika vikoba huko, lakini mwisho wa siku UTT AMIS ndio sehemu salama kabisa, kwa sababu ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha. Lakini vile vile niweze kukufahamisha kwamba kuna tofauti kubwa kati ya benki na UTT AMIS. Benki ni sehemu ambapo unaweza kuweka pesa zako, lakini mwisho wa siku kuna tofauti mkubwa na UTT AMIS. UTT AMIS ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha ambayo inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Na kuna baadhi ya watu ambao waliosema kwamba benki, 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 lakini kuna tofauti kati ya benki na UTT AMIS. Hii ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Mimi naitwa Ali Upuyu. Bwana, tukutane next time. Karibu sana.